Tunayempigia simu siku ya leo ni mtangazaji mwenye haiba, ni mtangazaji wa spoti. Historia ya spoti inapoandikwa hapa nchini Kenya, bila shaka jina lake halitasaulika.
Naam.
Ni mwandishi mzuri sana wa makala ya kandanda na spoti kwa ujumla. Anafanya kazi pale Highway ndani ya KTN Home, na pia ni shabiki mkubwa sana wa Maskani 47. Tunamkalisha kwenye kiti cha hisi ya kusahau.
Anaitwa
Anaitwa Rodgers Eshitemi.
Bismillah. Oya bro, ni aje?
Yo, nashukuru.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Bili nini bili? Bili nini ba?
Kaka, mbona umepanic? Mbona umepanic bro?
Hakuna kupanic hapa.
Watu wa spoti hawezi panic panic bwana.
Nini mbaya? Nini mbaya? Iko nene, iko nene.
Uko freshi mwanangu.
Napumua.
Muhimu sana bwana.
Oya Shitemi,
Shida nini Mbaruk wewe?
usiogope ndugu yangu, unajua ndugu wakimiss ndugu yao wanampigia simu.
Wanapiga simu.
Ah, nakusikia.
Kitengo kinaitwa hii si ya kusahau, ambapo tunapigia Mkenya simu, anatuambia incident moja kwenye maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu. Yako itakuwa ni gani brother?
Ah, hey. Umenipata flat foot bana.
Venye inafaa ndio usitudanganye.
Muhimu.
Ah, hii ya juzi yenye nilipoteza mzazi. Hiyo ndilo sikuwa nitazamia.
Ilikuwaje bosi wangu?
Hiyo ilikuwa mwezi wa 6.
Naam.
Najua alikuwa anaugua ndio, lakini sasa unajua ndiko kwa harakati za kusafiri, nimefika Nakuru, napigiwa, jamaa ameenda. So safari ilikuwa mrefu kumuona mzae, safari ilikuwa mrefu sana.
Da, ndio ulikuwa unaenda kumuona mzae. Da.
Sasa hiyo sitaisahau maishani mwangu. Juu sasa labda ilikuwa ni Mungu amesema mimi niende nimuone, lakini kabla kumuona Mungu pia kona mpango zake. So hiyo kidogo sitaisahau maishani mwangu.
Hiyo siku ilikuwaje? Pengine mlikuwa mmeongea na mzae kwenye simu ama ulikuwa umeongea na watu ambao wako hospitalini na mzae ama nyumbani? How was it?
Nilikuwa nimeongea na ndugu yangu, alikuwa ameniambia asubuhi, ilikuwa ni Jumamosi.
Naam. Naam.
So Ijumaa tulikuwa tumeongea na ndugu yangu pamoja na mama, akaniambia vipi, kama uko na nafasi hebu kuja. So mi nikatafuta nafasi Ijumaa, nikapiga shughuli kazini, nikaongelesha mwenzangu kuja kanishikia.
Naam.
Jumamosi kaenda mjini, nikatafuta gari, nikajitoa. Kufika Nakuru I think ilikuwa kitu saa 8 hivi, saa 8:30, saa 9.
Naam.
Nikapata hiyo simu, akaniambia jamaa, mtu nakuja kuona hayupo.
Da.
So unajua safari ya kwenda Kakamega ikakuwa mrefu kabisa.
Yeah.
Sasa unajua nilikuwa na kijana wangu, so kijana wangu aliona nimebadilisha sura, akaniambia ni nini? Unajua sasa ni mtoto ajui kitu inaendelea, na sikuwa imwambia, lakini unajua hisia za mtoto ni hisia na ile uzito.
Naam.
So vile tulifika nyumbani ndo akaona hiki ndo kisa kilifanya baba akabadilisha sura.
Akabadilisha sura.
Lakini sasa tukaendelea hivi hivi kwa kukurukakara, hali ya Mungu hiyo, lakini
Yeah, kazi ya Mungu haina makosa.
kabisa
Da, mwanangu pole sana. It's not the best of experiences mwanangu, lakini yani tunamwachia sagodi tu.
kabisa kabisa, nashukuru.
Kati ya Nakuru mpaka nyumbani ni muda wa dakika ngapi au saa ngapi?
Ilikuwa masaa karibu 5, masaa 5, saa 5, saa 5.
Wow. Hey, pole sana ndugu yangu.
Ya, asante sana.
A little bird has whispered to us kwamba ma presenter washalipwa.
Ma presenters wa wapi?
Wa Kenya.
Ah, kila mahali tu.
Ma presenters zimelipwa.
Ah! Sio wa redio peke yake, mpaka TV.
Ala, sasa simnipatie loni bana. Niishi vizuri. Inaonekana mko na mpunga bana. Mko na mpunga nyinyi bana.
Wanangu majournalisti ni wagumu sana yani mtu atakubali amelipwa yani.
Mko na mpunga. Tarehe mbaya, alafu shule pia zimefunguliwa.
Mwanangu ndo hivyo tena.
Wasema sahi kama kuna mtu unamdai pesa zako, usitarajie kulipwa.
Mambo ni na kupiga machenga bana.
Alafu school fees inapatana na rent
Hapo sasa.
Wacha nikupatie form boss wangu.
na child support.
Wacha nikupatie form mwanangu.
Hapo.
Chukua simu yako.
Nenda pale kwa dial pad. Piga star 216 hash.
Ngoja, star
216 hash.
Star 216 hash.
Yes. Alafu mwanangu, fuata maagizo. Matokeo utakayoyapata, naamini utatupenda.
Imeleta nini huko?
Bado naongelesha nyinyi. Sasa nitafanya hivyo namna gani na naongelesha?
Oh, ukimaliza utafinya lakini eh? Hiyo ndio ile kompyuta rais alisema ukifinya inatoa dollars.
Hebu mnifurahishe tena ati star.
Star 216 hash.
Haya, sawa, Mungu ajalie.
Safi sana Eshitemi, shukran sana my brother.
Shukran Baruk na Bili, nimeshukuru sana.
Wazi, wazi.
Ukipata mahali Na hii
Njoo tukulipe. si ya kusahau.
Hii si ya kusahau.